Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza siku ya Jumatatu na leo tunaendelea tena. Amen. Shetani alikuwa anapigwa viboko huko, wewe acha tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, uliyeko mbali wewe njoo. Unaona unashindwa kutufuata mkutanoni, wewe njoo hata usiku. Utapata maombezi, ni bure kabisa. Hiyo ni free of charge. Hatutaki hela, yani kwamba eti tunakuchaji hela, hapana. Maombezi ni bure. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa muda na wakati kama huu nitakwenda kumkaribisha mchungaji wetu. Yeye atakwenda kuwatambulisha wachungaji. Tunao wachungaji ambao leo wametutembelea. Nadhani tunatamani kuwafahamu, si ndivyo? Si ndivyo kutano la Injili? Basi naomba nimkaribishe mchungaji.
Haleluya! Chapia Bwana Yesu makofi tena. Wale wachungaji ambao ni wageni wamekuja leo kwa mara ya kwanza hawajatambulishwa, tafadhali hapa. Pandeni hapa, hapa nilipo. Njoo watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Tunao wachungaji wawili ambao tena wameongezeka siku ya leo. Hawa ni wageni, tafadhali naomba niwalete wazazi wetu waweze kujitambulisha. Mungu awabariki sana. Karibu.
Utano, haleluya. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji John Kayuti Lusambo, niko ndani mwa kanisa la FPCT Free Pentecost, njia panda ya Vikawe. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ongeza makofi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuna amani jamani? Wangapi tuna amani ya Bwana? Amen. Amen. Basi naitwa kwa jina Mchungaji Mikaeli Maganga wa kanisa la EAGT Bagamoyo, ile njia ya kwenda Mlandizi, na Mungu awabariki.
Amen. Nami bila kupoteza muda nimlete mwenyekiti kuwaleta watumishi. Mungu akubariki.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mchapie Yesu makofi na vigeregere basi. Chapie Yesu makofi na vigeregere basi. Mwambie Yesu wao. Wao Yesu wao. Jamani, amina. Sasa muda na wakati kama huu tunakwenda kusikiliza neno la Mungu, na nitaomba watoto wote, watoto wote, watoto wote tutakusanyika pale kama ilivyokuwa utaratibu wetu. Kwa hiyo ninaomba watoto wote walioko huko huko, tunao walimu wazuri ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaomba watoto wote tukutane pale na walimu wetu. Wakati huo, kwa muda na wakati kama huu, ni saa ambayo tunakwenda kulisikia neno la Bwana. Basi nitaomba watumishi wa Mungu wasogee mahali hapa. Wakati ninawakaribisha, naomba nisikie makofi, vigelegele, mwenye kanga ainue juu, mwenye kitambaa ainue juu, mwenye mkono ainue juu, mwenye sauti basi apaze katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia watu walio hai wakisema amen. Bado sijawasikia, sijawasikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nije unitengenezee vizuri sauti. Naomba unitengenezee vizuri sauti mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani umewasikia vijana wanazungumza. Wanasema ya kwamba tumeileta injili ya Yesu Kristo yenye wokovu mkuu. Ukiamini na kubatizwa utaokoka na utaurithi uzima wa milele. Na sisi unaotuona hapa mbele siku ya leo ndio tumekuja kukwambia hizo habari. Hatujaleta habari zingine, hatujaleta habari za maisha yetu, ila tumeleta habari za mwanaume mmoja. Huyu mwanaume anaitwa Yesu. Huyu mwanaume Alipoingia kaburini, kaburi likashindwa kumshikilia. Oh, alipoingia akalitikisa, akatoka siku ya tatu. Oh, akanyanyuka juu, akashinda kifo, mauti na kuzimu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bado sijasikia. Haleluya, haleluya, haleluya! Sikiliza nikuambie, Biblia inazungumza wazi, inazungumza maisha ya mwanadamu kama ilivyo kuzaliwa mara moja, na kufa ni mara moja tu, hatufi namna mbili. Ila Biblia inaeleza ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Sikiliza nikuambie, kuna mtu utasema kwamba mimi siwezi kuokoka sasa hivi, nitaokoka nikifa. Biblia inakataa. Alafu hii Biblia nikwambie ndugu yangu, hii ndiyo katiba ya maisha ya mwanadamu, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, hii ndiyo katiba yetu, kwa sababu aliyetuleta haya ndiyo maneno yake. Awe muamini Yesu siku ya leo, ili maisha yako yaweze kuwa salama. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey. Hey. Bwana asifiwe sana. Naona DJ Mike haijakaa sawa, sijajua shida ni nini, ila naona kama haijakaa sawa kwenye kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, bali karama ya Mungu ni uzima. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inaeleza, inasema ya kwamba msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, lakini yule anayepanda kwa roho anavuna uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Na ndio tunauzungumza hapa. Sisi ni vijana, tumeamua kupanda maisha yetu kwa roho, tumeamua kuwekeza kwa Yesu, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu atafika mbinguni pasipo kumwamini Yesu. Ni heri ndugu yangu leo umwamini Yesu ili abadilishe maisha yako. Kuna mtu anasema ya kwamba mimi nikimwamini Yesu baba yangu anakataa, nikija kuokoka baba yangu hawezi kukubali. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wakati wa kufa kwako, sijajua kama kuna msiba umewahi kutangazwa kwamba baba amekufa, watoto kwa sababu wanampenda wakasema tunaingia tumshikilie baba yetu, na sisi tukiwa wazima wazima. Kitu cha namna hiyo hakipo. Kwa hiyo hata katika wokovu ni maamuzi yako yanatakiwa, na wala sio maamuzi ya wazazi, sio maamuzi ya rafiki yako, sio maamuzi ya mume wako. Yesu anakuhitaji wewe na maisha yako, ili siku ya mwisho aweze kukulipa ulichopanda. Haleluya, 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 haleluya. Nisikie watu walio hai wakishangilia, watu walio hai, watu walio hai. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Hey, namna hiyo. Jina langu naitwa Mwinjilisti Samson Zefania, natoka Chuo Kikuu Mzumbe. Hayo hayanihusu sana, inayonihusu ni Injili. Tumekuletea habari njema inaitengeneza njia. Mtumishi wa Bwana yuko hapa ili azungumze na wewe. Mwambie jirani yako asikilize kwa makini, maana hii ndio hatima ya maisha yake. Haleluya, haleluya, amen. Karibu mtumishi wa Bwana.